Na hapa tutaona jinsi ambavyo mpira wa nzwana jinsi ambavyo unadunda kama mipira mingine, na kukaribisha uendelee kuona hata kwa dakika moja ili uamini kwamba mpira wa nzwana sio kwamba labda ni jiwe ni nini au ni kitu cha kufikirika. Hapana, ni mpira kama mpira mingine. Sasa nitaenda kucheza na utaendelea kuona jinsi unavyodunda. Ni mdogo lakini utaona vizuri kabisa. Ndio kama hivi. Mpira huu unakimbia sana. Unakimbia sana na unadunda. Sasa nundu hizi ndizo ambazo zinasababisha kwamba usiwe na square, na huwa hautakiwi kuchezewa labda kwenye vumbi, kwenye nyasi. Unahitaji uwanja kama huu, lakini si haujatengenezwa kwa ajili ya kuchezwa. Umetengenezwa kwa ajili ya kupeleka labda kufanyia utafiti kwamba mpira huu ni kama mipira mingine au ni mpira tofauti ambao unaweza ukaona kama unafaa au haufai. Na hapa nilikuwa najaribu kucheza kudundisha dundisha kuona kama je, unaonaje na unafikiriaje mpira huu, ni kama mipira mingine au ni tofauti. Endelea kuona jinsi unavyodunda. Kwa wale wachezaji maarufu wa tennis nadhani mpira huu wangekuwa wanaupatia sana, lakini siko hivyo kwa kweli. Kwa hiyo ni wanasema kila mtu na kipaji. Mimi niseme sijawa mzoefu sana wala sijawa na michezo mbalimbali, lakini kwa kadri ambavyo unaona mpira huu kwamba ungempatia mwenye kipaji, hakika angekuwa anaweza kudundisha vizuri na akaweza akacheza akaudundisha anavyotaka, kwa sababu ni unadunda, sio kwamba ni kwa kulazimisha. Hapana. Unaudundisha. Kama unavyoona ndugu mtazamaji na mpenzi mtazamaji, mpenzi wa michezo mbalimbali, ndio huo mpira wa nzwana ambao umetengenezwa very local kama unavyoona, labda kama hujaona vizuri, huu hapa. Kwa hiyo it's so amazing. Unanikimbia kweli kweli. Nawakaribisheni na nyinyi mje mcheze kidogo.
Thank you.